Salama, mama nani? Mama wa kutendisha Chudan Magonga.
Au Chudan Magonga.
Tunafahamu kuwa hivi karibuni rafiki yako kipenzi Ratifa, udugu wako, aliweza kwenda kuomba msamaha. Alimwomba msamaha mama Hasani. Kwa ile hali wewe ndio uliomshauri au aliamua kuamka mwenyewe kwenda kuomba msamaha? Waliombana msamaha.
Alafu umekuja kunitajia naye mtu wa ajabu hivi, yupo naye?
Ratifa. Ratifa yupo?
Si kiukweli.
Kwamba hauna mawasiliano naye rafiki yako? Kwa nini?
Basi tu kila mtu yuko busy na mambo yake.
Kwamba saizi ya mawasiliano simu haziiti.
Kiukweli kabisa. Simu yangu mimi sasa hivi niko busy na mambo mengi, alafu napokea simu za watu mbalimbali kuwapa misaada mbalimbali. Kwa kweli sipokei simu ambazo hazina faida.
Kwamba leo simu ya rafiki yako haina faida.
Kwa kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu alinisnitch.
Alikusnitch. Wapi tena huko?
Hata kama sio kwenye media hii, kuna media aliongea kwamba eti mimi kumpelekea Mama Hadija waandishi ili kutrendisha tabia yake, hajaipenda tabia yangu.
Mbona hizo hatujazipata?
Haya, mimi naanzaje kumpenda yeye? Hata mimi sijaipenda tabia yake.
Ratifa huyo. Kwa hiyo saizi Ratifa na wewe mbali mbali.
Tuko different people.
Yeye mwenyewe alipata habari zako kuwa haujapenda au nao mama ukaa kimya ndo mama leo kuongea?
Nimeamua leo niongee. Sasa sitaki kujua habari kapata au hajapata.
Tunajua wewe ni sawa na mzazi wa Ratifa, wewe ni sawa na mtu muhimu sana kwa Ratifa. Sasa vipi, kwa nini usikae naye chini ukaongea naye kwamba mdogo wangu au mwanangu umekosea sana kufanya hivi?
Si nimekwambia nipo busy, nipo busy, nipo busy jamani.
Ninyi ni marafiki lakini.
I know. Wazungu wanakuambia don't matter. Niko busy sana yani.
You don't matter.
Niko busy sana na mambo mengi kitaifa. Naona bora niwe closed. Yaani leo na speak tu na watu mbalimbali na kuwapa misaada mbalimbali kuliko ni kuwa closed na snitch anaye kusnitch.
Na mambo mengine. Kwa hiyo sasa Ratifa unamwambia kwamba amekosea.
Sana.
Amekosea sana.
Sana.
Ila amewahi kusikia kwamba hizi habari kwamba umezipata na hujapenda au ndo mara ya kwanza kuongea?
Ukikutana naye leo siku yoyote utanisaidia kumfikishia. Maana mimi nipo busy.
Na baada ya wewe kuzipata hizo habari Latifa, umewahi kuonana naye hata mara moja, labda kwa bahati mbaya umepita hata sokoni wapi? Najua ninyi mlikuwa mnakutana kila siku.
Kiukweli sijaonana naye.
Au yeye baada ya kujua kuwa umejua na yeye akaamua kukaa mbali na wewe.
Nahisi.
Sasa kwa hiki kilichotokea, Latifa alimwomba msamaha na mama mtu naye wakombana msamaha, wamekiri wamekosea, wakarudi kuwa pamoja. Wewe kwako hii ilijenga picha gani?
Yaani wamekuwa pamoja kati ya
Yaani mama Hasani na Ratifa waliombana msamaha na haya mambo yakawa yameisha. Saizi ni marafiki naamini, japokuwa hatuja prove.
Mama Hassan na Latifa. Ni mkwewe. Hata akiwa na urafiki naye sio mbaya, ni mkwewe.
Lakini ni watu ambao kwa na ugomvi sana, shida nyingi sana.
Nimekwambia ni mkwewe.
Hata ninyi wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao mliungana na Ratifa kwenda kumpiga yule mama.
Nimeachana na hayo, nimeachana na maisha yao, nimewaachia maisha yao yaendelee.
Kwa hiyo saizi unataka kusema kwamba wewe na Ratifa ndio hivyo, narudia kuuliza mara mbili mbili.
Mimi pia niko busy jamani, niko busy. Kuna mambo nimekwambia nafuatilia. And then nasaidia. Kuna watu niko nao busy, nawapa huduma, nawasaidia vitu mbalimbali, na maswali kuna saa wananiuliza uniwaelezee hivyo. Kwa hiyo sitaki kujichosha kwa watu wa mtaani ambao nikiamua kutembea na kuonana nao, nikiamua kutembea tu kwa miguu naonana nao. Sasa kwa hiyo sasa hivi natumia tu usafiri kufanya mambo yangu. Kiukweli atanichosha. Afu kuhusu maswali kuhusu yeye siyapendi wala siyataki.
Sasa labda turudi kwa hao watu, msaada wako kwao ni upi? Hao watu wengine ambao unasema uko busy nao unapeleka wapi?
Kuwapeleka sehemu mbalimbali.
Labda kumbaki kuna watu wengine pia wanataka msaada kama huu.
Hawajataka, wakitaka wangenitafuta private. Kwa yoyote mwenye shida yake namsaidia, akiwa amepata namba yangu nampa huduma.
Kwa hiyo
Anataka oh, mimi sijui ninachezewa sijui nini, nakupeleka sehemu husika, kwa sababu sehemu mimi nazienda daily. Kwa nini nisikuonyeshe na wewe ukaenda? Au kwa nini nisikupe msaada na wewe? Au ndo niko nao closed sana na ndo niko nao muda mwingi na naongea habari zao, naongea mambo yao. Kwa hiyo mtu kama Latifa hawezi kunichosha.
Aweze kuchosha. Lakini kwa nini haya yametokea? Kwa nini? Na ilhali wewe na Latifa saizi Latifa atakuwa kuite mama kwa sababu Juma ameoa mwanao. Juma anaishi na mwanao, japokuwa mwanao yupo kwenye matatizo, lakini undugu umezidi kuongezeka. Yaani imetoka kwenye urafiki imekuja kwenye undugu.
Tutakutana hivyo kwenye vikao vya familia, tutakutana kwenye harusi nadhani. Tutakutana na kimtaani kama sikosei. Lakini maisha ya kawaida yale ya ushoga, si kukaa kudiskasi vitu, kuongea vitu, hayo yalishapitwa na wakati. Sasa hivi nipo busy.
Kwamba sasa unamshauri nini Latifa? Maana tunaamini wewe tayari umri umeenda. Ni mtu mzima, ni mtu na watoto, Lakini Latifa alikuwa bado binti mdogo sana.
Ndio.
Ijapokuwa sisi wenyewe tulishindwa kuelewa urafiki wenu umekuwa vipi na kwa nini umekuwa na rafiki na Latifa. Lakini tulishindwa kuelewa, lakini leo sasa inabidi tukuulize. Cha kwanza kabla wewe kutoa ushauri, urafiki wenu na Latifa ulikuwa unahusika na nini?
Unaweza ukawa kuna kipindi anakuwaga na maswali na maanini mawazo ya kiutu uzima. Unajua kuna mwingine anaweza akawa mdogo lakini akakushauri kitu kikakuingia wewe kama mtu mzima. Na ndio nilikuwa tunaishi hivyo na ndio nilichompendea hicho.
Na kwa mlikuwa mnashauriana vitu vya msingi, sio kila siku ugomvi, mara twende kwa huyu mara kwa huyu.
Vitu vya msingi.
Kwa kuna vitu vya msingi kwa mnashauriana.
Tena vingi tu, sio kimoja wala viwili.
Aya. Sasa kwa jinsi Latifa alivyo, naamini saizi umeachana naye, ninyi ni tuseme sasa ni mahasimu wawili. Wewe na Latifa hazihivi, kwa hiyo hamshei chochote kile. Najua Latifa atakuwa anakusikiliza mpaka hivi sasa. Latifa bado binti, tena binti mdogo sana, japokuwa ndo ameingia kwenye ndoa yake mpya. Hatujui nini kinachoendelea huko kwake, tuna muda hatujaonana naye. Hata kama anakusikiliza mpaka hivi sasa, unamwambia nini kwa haya yanayoendelea kati yako wewe na yeye?
Kwa kweli mimi sijagombana naye, labda nikueleweshe tu, nimekwambia niko busy. Na pili, namshauri tu atulie kwenye maisha yake ya ndoa. Na kama pia alitumia akili ya kwenda kumwomba mama mkwe wake msamaha, pia ni jambo la hekima. Atulie kwenye maisha yake, atengeneze ndoa yake. Kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano ya ndoa, ukiwa unazidisha marafiki pia unaharibu.
Kwani Latifa alikuwa na marafiki wengi sana?
Hana rafiki mmoja.
Mimi nijua ni wewe tu.
Hapana.
Au hiyo ndo sababu iliyosababisha mpaka aamua kuachana na wewe?
Wala sio sababu.
Au wale marafiki wamemshauri kwamba achana na yule bibi yule atakupotezea muda?
Labda.
Na wewe umeumia sasa ukaona ngoja ni
Sijaumia, nimeona ni jambo la hekima kweli. Mimi na yeye umri mimi umeenda, yeye sio lika langu. Kwa hiyo nimetafuta watu wazima wenzangu ndo niko nao hivyo.
Kwa hiyo labda saa hizi rafiki yako ni nani? Rafiki yako kipenzi ambaye muda wote lazima tutakuwa tunakutana naye ni nani? Mama Franci nani? Maana najua wewe na Mama Latifa pia ndo vile vile.
Kivyele mwenzangu.
Na Mama Latifa. Kwa saa hizi ni marafiki.
Nimeona bora niwe na urafiki na mama yake kuliko nikuwa na urafiki na mtoto. Atanichosha.
Lakini yule mama si unafahamu, unamfahamu vizuri?
Ni kivyele pia. Kwa hiyo tuko busy, tunashinda muda mwingi wote kwa sababu ya kumtibu Salama hivyo.
Sio siku mbili tatu tena ugomvi umeibuka.
Haina hiyo.
Basi sawa, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa. Unawathibitishaje juu ya wewe kuachana na Latifa? Ili hali mlikuwa ni marafiki wazuri sana.
Hatujaachana kiubaya, ila mimi niko busy, alafu nimeona kama age haziendani, nimeona bora nimwache acheze na watoto wenzie.
Lakini Mama Salama, kuhusu eji, leo ndo umegundua kuwa umri hauendani?
Nimeona tu bora akae na watoto wenzie, pia ana mambo kuna sana anatakiwa bado ashauriane na watoto wenzie, kuna mambo ya kitotototo pia anayahitaji. Ndio maana mimi nimeamua kujiweka pembeni.
Kwa nini usingemwacha kitambo na kwa nini imetokea leo?
Nilikueleza lakini sababu nyuma kama sijakosea.
Bana mtazamaji, huku kimewaka bana, Mama Salama na Latifa ndo hivyo, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kumbe Latifa aliwahi kwenda kuomba msamaha kwa mama mkwe wake wa zamani, na hayo mambo yaliisha. Tupo naye, endelea kwa pamoja nasi kufuatilia. Mama Salama, neno moja kwa watazamaji. Neno moja kwa watazamaji.
Kiukweli nawapenda, alafu msipende kuiga vitu ambavyo watu wanavifanya ambavyo havina maana. Kama Mama Hasani anavyofanya kwa Mama Hadija hivyo yani.
Bana mtazamaji, msipende kuiga vitu ambavyo havina maana. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.